Mimi kwa majina anaitwa Kanali Shija Lupi, ni kaibu naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT. Leo tunafungua maonyesho yetu tarehe 29, ambapo maonyesho yetu ni kwa ajili ya SUMA JKT imetimiza miaka 41 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo katika maadhimisho hayo basi tunakwenda mpaka tarehe 1 Julai ndio tutahitimisha. Lakini kifupi, sisi SUMA JKT ni kampuni ambayo ina kampuni zake tanzu nyingi. Hivyo tulichokifanya sisi ni kwamba tumeonyesha bidhaa mbalimbali hasa katika sekta ya kilimo, ufugaji, viwanda, biashara na pamoja na huduma.
Kwa jina naitwa Meja General Farah Mohamed mstaafu, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya SUMA JKT. SUMA JKT kama mlivyoambiwa ilianza miaka 41 iliyopita, na miaka 41 iliyopita ilikuwa na miradi mingi ndani ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini SUMA ya sasa ina miradi mikubwa ambayo inajitegemea, na ile iliyokuwa kwenye kikosi iliachia vikosi kwa ajili ya kuendeleza shughuli za vikosi. Kwa hiyo SUMA imeendelea kukua, imeendelea kuongeza ufanisi, tija, na kwa kweli kwa njia moja nyingine imeshiriki katika kuongeza pato la taifa, hasa katika upande wa kilimo na viwanda, ikiendana na sera ya serikali ya kuhakikisha kwamba uchumi wa kati unaongeza viwanda zaidi.
Na mimba hapa hapa. Ndio hapa.
Kwa shirika limeendelea kukua kwa tija, na mimi kama mwenyekiti kwa kweli nalipongeza sana shirika katika hatua iliyofika, na ninaweza kuthubutu kusema kwamba yale malengo yaliyowekwa au makusudio ya kuanzishwa kwake na malengo yaliyowekewa